Eleza vizuri.
Sawa, amezikwa kwani mfukue.
Mtoto wa Baraki.
Baraki wapi? Baraki hospitali, Baraki polisi, Baraki
Ah, ah.
Ni mtoto wa nani?
Vizuri zile.
Na mtoto wake bwana, samahani kidogo.
Eh.
Tufungue yule mtoto, tumchukue vizuri na tumsemee maneno ya gisi anatukuia mtoto, amekuja anatuletea mtoto hapa we.
Aonekane vizuri. Eh. Fungua ile
Chukua, fungua mtoto hapo tuoneshe vizuri huyu jamaa.
Ni wa kike ni wa kiume huyu?
Ametuletea mtoto huyu jamaa.
Mtoto wapi
Wengine sisi tunatamani mtoto, wewe unakuja unatuletea mtoto
Pige picha pia mwenyewe.
Sasa mimi naja kuwa mtoto.
Wewe tuambie huyu mtoto, sikia huyu mtoto umemtoa wapi?
Nimemtoa pale Baraki pale.
Watembea naye.
Umemleta, umemtoa ukamleta hapa kwa nini?
Wamleta naye kusudi afanye nini?
Nilikuwa natafuta pale.
Yule alikulipa pesa ngapi?
Hakuna pesa hajanilipa.
Ngoja, kwa nini unamtoa Mbaraki?
Nimemtoa Baraki.
Kwa nini? Alikuwa amezikwa.
Alikuwa amezikwa.
Baraki wapi?
Sasa kwa nini kwenda kumfukua?
Hana mchanga wala hana
Hana mchanga kabisa.
Unataka kumla wewe?
Eh?
Nataka kumla nini nilikuwa mtoto?
Siwezi kumkula mimi.
Alikupa ruhusa kuwa mfukue nani?
Kufanya nini?
Hakuna mtu, mimi mwenyewe.
Kwa nini?
Ah?
Kwa nini mfukue mwenyewe? Una nia gani nayo mtoto?
Kwa nini unamfukua? Hebu tuambie kweli tuyamalize hapa hapa kabla maskari hawajafika. Tuambie ukweli tuyamalize sisi tutakuwa takwenda mzika.
Sisi huyu tunaweza tunamuacha huyu. Umeelewa?
Lakini kutuambia ukweli bado Sisi wenyewe.
Tunaweza kumzika mtoto mwenyewe sisi wenyewe. Na yule ambaye alikulipa pesa, umeelewa? Kama ulilipwa pesa, kama walikuwa wamemuiba, kwa sababu walikuwa wamemuiba si huyu mtoto.
Ameiba hospitali, uona ile ya hospitali.
Kwa tuambie ukweli ni nani? Utuambie tu ni nani before polisi ifike, kwa sababu polisi ikifika
Wakifika
Sijalipo pesa mimi.
Haina shida.
Kama kwa nimelipo, sasa kwa nimeonyesha pesa.
Samahani kidogo, kisha yule ambaye alikupea mtoto jina yake nani?
Sijui jina yake, hajanipa jina na mtoto si wangu.
Haina shida. Unamjua lakini.
Simjui mimi.
Kisha aje ukachukua mzigo na haukuambia yeye ni nani.
Yeye alikuwa sijui kama alikuwa ametolewa mochari akakuja kuzikwa hapa Baraki hapa makaburini.
Aje akazikwa
Hawezi kuzikwa.
Kuzikwa, nikaenda kumfukua, nimemfukua na mkono. Unaona mchanga ndio hizi.
Aje samahani kidogo.
Wewe kama nani wewe wako mtu amefukua wewe unamtoa.
Umfufua Wewe ulimfufua kusudi umpeleke wapi?
Mimi kuwa ni kuja kumuona tu kaburi yake.
Sawa, ulikuja kusudi umpeleke wapi?
Kwa ajili ya
Ulikuwa na haja ya kumpeleka wapi?
Mtafute pale pale niende nikamzike.
Si alikuwa ashazikwa?
Kumzika, kwa nini ulimtoa kwanza mahali amezikwa kusudi ukuje naye hapa?
Hapa kuna makaburi.
Samahani anijibu kwa hii maulizo mbili.
Muulizeni vizuri.
Kwa nini ulimtoa sasa penye alikuwa amezikwa, wewe unasema unaenda kumzika mahali pengine? Kwa sababu gani?
Pale ilikuwa na shimo ndogo, unajua hata maiti itakuja imfuate. Unajua ile shimo bado ni ndogo sana.
Na hapa alipo
Unajua nimekufa tu na mkono tu.
Haina shida. Na hapa alipo unaona hapa naonyesha ziko
hapa kuna shimo kubwa.
Hapa hawezi kuja kuzikwa hapa.
Sasa ulikuwa utamulinda mpaka lini?
Kwa nakuja nitafute hapa baharini hapo kama naweza kupata nafasi. Hapa baharini hapo.
Ulikuwa unataka kumtupa baharini?
Nitafute mchanga nimzike.
Sasa
Hapo baharini haina shida. Kuna roho nzuri ya kumzika hapo baharini, si ndivyo? Kisha faida yako ingekuwa nini?
Wengine wapata nini na yeye apate.
Hakuna.
Faida yako ni nini? Jina lako nani kwanza?
Au dogo najua mimi.
Joseph.
Buda ngoja Kura kweli.
Wewe Joseph unaishi wapi? Mm.
Yalipwa. Angalia. Wataka kumla mtoto, sina kwambia mimi.
Joseph.
Kuna kisu.
Wataka kumla.
Hii kuna dila amepewa huyu na huyu mtoto. Hiyo kisu ni ya kazi gani?
Ana damu.
Usimpige, usimpige, usimpige.
Ngoja ngoja mwana.
Usimpige.
Sijaua mtoto mimi.
Haina shida.
Usimpige.
Tumemuona na kisu yake, haina shida, it's okay. Na alikuwa na kisu yake na mafuta yake. Mzee. Na kisu yake na ya mafuta yake, toa na yale mafuta mengine. We simama hapo, tutaonesha vitu zingine uko navyo.
Huyu kuna dila amepewa.
Mimi sina kitu mimi.
Huwa kila kazi amefanya huyo. Ngojeni, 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 ngojeni. Hey.
Hatutamfanya kitu
Ngoja, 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 ofisa.
Nimefanya mimi. Mimi sijaua mtu mimi.
Umetoka wapi?
Ha?
Umetoka wapi?
Mimi ni survivor mimi.
Wewe unanijua?
Nakujua.
Umetoka wapi?
Umetoka wapi ukakuja hapa?
Utamjua mama yake, muulize.
Wewe umetoka wapi ukakuja hapa?
Mimi nimezaliwa Murang'a.
Hakuna shida, wewe unakuanga maskani yako ni wapi?
Ni hapa hapa Kibokoni hapa.
Alafu ni nini mtoto ni ya nani?
Mtoto ni mama alikuwa amezaa hospitalini pale.
Ni ya nani?
Ya mama simjui.
Nani akakupea?
Sasa ni ametoka
Mama mgani? Kama mama umjui, mbona ukapewa mtoto yake?
Mtoto wake nimbeba amezikwa hapa Barati hapa makaburini hapa.
Nani unapeleka wapi?
Nilikuwa nimekuja kutafuta hapa, alikuwa amezikwa hapa Barati, alikuwa amezikwa. Mimi nikakutwa Alikuwa amezikwa.
Ati alikuwa amezikwa? Amezikwa na nini na hakuna mchanga?
Alikuwa amefungwa hivi na kitambaa. Ni hapa Barati hapo kama Mama
Haya, huyo mama kwa wapi? Wewe ndio utatuonyesha.
Atasema mama.
Ndio ameenda huyo mama.
Huyu ni mchawi huyu.
Iko na damu, pua yake iko na damu.
Ngoja, huyu mama ni midwife. Wewe mzaliwa lini mama huyu? Ngoja. Siku mbili amezaliwa.
Hata kitovu, oh, kitovu.
Hiyo ni ya wapi? Coast General Hospital hii.
Ah, intoka katika mfuko wake huyu. Ah, huyu ajua mambo eh.
Mkono hapa.
Na kisu hii.
Huyu ni baba mtoto kweli.
Na hiyo OB.
OB ya nini?
Na OB hiyo.
Jamaa alinipiga mkono akaniruka.
Mpeni mama achukue picha.
Mpe hiyo OB aweze.
Mwachie hizo mama zote. Mwachie zote hizo mama. Na hiyo.
Amezaa, sijui ameenda.